Leo mmepoa na mna fulani hivi.
Hamna, si ni kawaida, si unajua kila kitu si tunavaa. Tusitembee tu uchi.
Nakubali. Bwana, hivi ni nini ambacho kilikuja kichwani kwenu kabla hamjaungana? Namfahamu Rayvanny, nimemfahamu toka kitambo mwenyewe pia. Nini kilikuja kati yenu mpaka mkaamua kujitune, kujiweka Queens Bee?
Mi naona ni chemistry ziliendana. Ya, kwa sababu unajua kila kitu hata katika kuchunguzana unaangalia kwenye mahusiano wengi watu kabla hawajaa kitu kimoja wanaanza kuangaliana tabia. Kwa hiyo sisi wenyewe tuli take time kuangaliana huyu ana tabia gani, mimi na tabia gani, tutawezana kwa engo hii na hii. Lakini Jaka bless kila kitu kikaa sawa, kwa hiyo ndio maana tukaamua kuwa kundi.
Mkawa pamoja. Mara ya kwanza unakutana na Midada ilikuwaje?
Yeah.
Mlikutana wapi?
Sisi tulikutanishwa na bro Meshak, brother Kilimo Halisi. Alikuwa anamjua kaka yake Vevo, akawa anamjua bro wangu mimi. So akatuconnect na tukaa hivyo.
Ndio mkawa pamoja. Bwana Vevo amesema kwamba tabia zinawafanya mnakuwa pamoja, mna connect pamoja. Wewe tabia gani ambayo ulikubali kutoka kwake?
Tabia tu.
Gani sasa?
Yaani tabia sio mbaya, yani. Unakazia sana, sio mbaya yani, ila yani ni tabia, sinajua tena ni kumsoma mtu kiujumla yani.
Before ulikuwa unafanya peke yako kazi kama Rayvanny. Ni ugumu gani ambao uliupitia kipindi hiko na ugumu ambao unaupitia sasa hivi, tofauti ipo vipi kwenye industry?
Ndio. Sasa hivi hamna ugumu ambao napitia kwa sababu gani? Si niko na mwanangu sana Vevo Queen. Kwa hiyo sasa hivi naweza nikasema kwamba mambo ni noma.
Mseleleko. Kwa hiyo sasa hivi ni tofauti na kipindi kile.
Mambo yamenyooka yani. Kwa sababu hata hivyo mimi si unaona kabisa tumematch, au hujaona?
Naona hata urefu mnalingana.
Urefu hapo nitakupinga kwa sababu mimi si mrefu.
Hebu angalieni viatu alivyovaa.
Hata nikisema nivue viatu, Vevo mimi wewe.
Yaani isipokuwa tu nywele hapo.
Mimi ni mrefu.
Wewe unanyoa afu wewe anasuka.
Kwa nini msisuke wote au mkanyoa wote?
Lazima tu sasa tutafanana. Hapa tu tunaamua mmefanana nyie, kuna watu wanashindwa kututofautisha.
Mmefanana.
Nyie si mapacha lakini
Sawa, lakini sasa inatakiwa tuwe na vitu
Si hapa mama mmoja tumbo mbalimbali.
Mama mmoja?
Tumbo mbalimbali.
tumbo mbalimbali.
tumbo mbalimbali.
No.
Kwa hiyo inatakiwa tuwe na vitu vya kututofautisha.
Mara zote mko pamoja. In case kama wewe unaenda kwa boyfriend wako, huyu unamwacha wapi?
Hana mahusiano.
Ah, wewe usiniambie.
Mbona kama umemjibia wewe?
Sure. Hana, ye mwenyewe kajibu, ye mwenyewe kajibu.
Kwa sababu ni watu wema.
Yaani hilo yaani huyu angetakiwa muulize swali, una mahusiano? Sasa akasema una, yaani kaenda direct.
Mimi nimemuuliza akiwa anaenda kwa boyfriend wake, wewe unabaki wapi?
Hana mahusiano.
Hapana, yani sisi hatuna mahusiano, sisi bado wadogo.
Hana mahusiano.
Kwa hiyo muda mwingi
Wote hamna. Mbona yaani huyu kakujibia wewe na wewe umemjibia yeye.
Si hatuna.
yani hatuna.
Of course. Si tunajuana.
Ikitokea yani tuko busy, ni mambo labda ya muziki au labda mimi nimetoka na marafiki zangu huko wengine, yani masela sio marafiki.
Na hana marafiki zake, yaani rafiki yake ni mimi.
Na sina marafiki. Yani masela au company, labda nimetoka na company fulani, huyu yuko mbali, tena akiwa mbali.
Na kampani yake yenyewe, tulia. Na kampani yako yenyewe ndo kampani yangu mimi. Yaani kwa hiyo hakuna kitu ambacho kitatutenganisha, yani kwamba kitufanye kwamba tuwe mbali, no.
Hamna. Hamna, lazima tuwe pamoja.
Lakini sasa hivi mmeshakuwa watu wazima sasa, hamjafikiria hilo swala la mahusiano?
Si ni wadogo. Nyinyi mnatuona tu watu wazima ila si ni
Bado. Bado.
Ah, acha wewe.
wadogo. Kweli.
Bado. Sasa tuna sure
Kabisa kabisa.
Kabisa.
tunatukuza.
Nyie bado wadogo. Sawa bwana, nakubali.
Ndio.
Tukija kwenye muziki, ni nani ambaye nyinyi amewa inspire zaidi? Najua mlikaa siku moja, kama ni usiku aidha, naamini ni usiku. Idea nyingi kali zinatokaga usiku. Mkafikiria kwamba hivi tukiwa kama fulani, tukiwa kama mabantu au tukiwa kama fulani tukatengeneza hii, mlikopi wapi au mlipata role model wapi ambao wakawa inspire nyinyi kwa wawili?
Kitu cha kwanza sisi hatujakopi wala hatujawahi kutamani kuwa mtu mwingine. Yaani sisi tumetaka tufanye tuwe watu wa tofauti sana. Umeona? Yaani unaona sisi tulivyo Queens Bees, sidhani kama kuna watu washatokea kama sisi. Sidhani. Yaani kama wapo basi ni long time ago. Umeona? Kwa hiyo sisi tumetaka kuongeleka kwa njia tofauti kwamba watu kama wanavyosemaga wasichana ni gumu kukaa pamoja, lakini nyie mbona mko hivi, mbona mna furaha, mbona mko hivi? Kwa hiyo sisi vile ndo tunataka tuwe. Yaani watu watuone kabisa sisi ni watu wa tofauti kabisa yani. Kwa hiyo hatujakopi kwa mtu, ila wapo tu wanaotu inspire, wanaofanya kazi vizuri kama kina Rosa Ree, unaona ni watu ambao yeah.
No, Rosa Ree ni moja kati ya watu ambao wanawa inspire nyinyi. Ni kitu gani?
Yeah. Yeah, kweli.
Kuna moja kati ya kauli alizungumza, sijui ni wewe sijui ni Ray, alisema kwamba kuna rappers na kuna wana hip hop. Tofauti kati ya watu wawili ipo vipi?
Tofauti ni kama hapa rafiki yangu ananitengenezea.
Yaani hajasubiri nitoke nje ndo anitengenezee. Kwa sababu gani? Kwa sababu labda tuko mbele ya kamera, umeona? Ya, kwa hiyo ni uhalisia hapa tunaufanya. Yaani sio hapa tu mbele ya kamera, hata tukiwa barabarani hivi tunatembea, yaani ndo hivyo, yaani ndo tulivyo, yani tunaishi uhalisia. Kwa hiyo huo ndo utofauti kati ya hip hop na urapa. Sisi tunaishi hip hop halisia, tunauishi na tunaufanya. Lakini wale marapa wanakuwa wanaishi kufake, alafu yani wanataka wawe sijui ndo wanamuziki, sijui ndo marapa.
Malizia tu hajui kuandika.
Hawajui kuandika. Yaani marapa huwa hawajui kuandika, wanaandikiwa.
Marapa hawajui kuandika.
Yaani marapa nini ni mtu fulani hivi ambaye yaani
Anajikuta sana.
Nini?
Yaani si unaelewa, yaani kuna namna fulani hivi.
Anajikuta king queen hivi.
Kama yupi? Maana kuna kama mnamsema mtu hapa.
Wapo.
Wapo.
Oh, mimi nataka mnitajie mmoja.
Wapo atafute.
Hamna, sasa tuwezi kuwapa mashavu nini?
Ili abadilike, mwambie atoke huko.
Hamna, hawezi badilika. Yaani watu kama hawabadiliki kwa sababu hawajui hip hop maisha yake yakoje.
Kitu gani ambacho marappers wanazingua zaidi?
Au marapa sasa kufeki. Kufeki.
Ndio kitu pekee wanachozingua.
Kitu pekee wanachozingua.
Kuna moja kati ya niseme sijui ni marapa, sijui ni ma hip hop, sielewi wako kundi gani. Ila ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya hip hop pia na wanafanya poa sana kwa sasa hivi kwenye industry yenu nyinyi watoto wa kike. Mnahisi kuna rapa yoyote wa kike ambaye anaweza akafit kwenu au akawazidi nyie kwenye generation yenu?
Kwa generation hii yetu hamna. Hamna kabisa. Na kama yupo hebu mumtaje.
Mwandishi anataka apigwe au?
Unataka kupigwa, unataka makofi.
Mwandishi anataka kupigwa. Hamna bana.
Kama yupo mnaweza mkamsema nyie kama nyie, lakini sisi tunajua sisi ndo, yani sisi ndo ma queen.
Hamna.
Yani wa upcoming queens.
Nipe ile, nipe ile, nipe ile.
Umeona? Upcoming queens wanasema watulize tuwape siri kwa nini? Wakali wa flow wametupa crown ya uqueen.
Wakali wa flow, crown ya ukwini. Noma.
Hivyo. Yani wakali wenyewe washa
Bwana nakubali sana. Hivi Lei, mara ya mwisho kuwasiliana na Black Queen ilikuwa lini?
Nilikuuliza swali mara ya kwanza, nataka kupigwa.
takapigwa au takapigwe.
Muda sana. Mimi kuwasiliana na yeye ni muda, lakini yeye kuwasiliana na mimi mara zote ananichekiga, alafu tunajua muone na hold. Okay. Sasa mimi siwezi kuishi na watu ambao hawako real.
Una blue tick.
Unajua eh? Sasa mtu ambaye anaweza kumkataa mwanangu, mimi sio mwanangu.
Eti.
Kuna nini kile happen kati yenu nyinyi au kwa mshikaji wako ambacho kinawafanya mpaka sasa hivi nyinyi mna tofauti hizo ambazo mpo nazo?
Yaani cha zaidi hamna, ila ukweli ni kwamba sisi ni hivi, hatupendi mtu anayefake. Yaani sisi unaona si vitu ukija kwenye maisha yetu hivi. Yaani uwe sijui uweje, yaani sijui uweje.
Alafu umesikia? Yaani bora hata uwe una fake sawa. Lakini naomba mnisogezee. Yes. Bora uwe una fake, lakini sasa usiongelee watu wengine. Yaani isiwe kero kwa watu wengine, si unajua tena?
Yeah.
Yaani wewe una fake lakini sasa fake kivyako, yaani kuwa na mafanikio yako wewe mwenyewe, lakini sio eti hapa wao wanaimbia si nini nini. Wewe mdogo wangu
Kwani Black aliwasema nini ambacho alimkosea?
kamuulize. Na akijibu yeye analo.
Mumfikishie taarifa sasa.
Sisi taarifa bana ni kwamba tunamsaka sana, then tumekuja Dar kwa sababu hizi mbili.
Mbili.
Kwa sababu ya media tours alafu na kwa sababu yake. Kwa akijichanganya analo
Mimi?
Amejaa. Na hawezi kujichanganya, si unajua sisi, yaani hatujai kukutana naye.
mimba. Akijichanganya ni mimba.
Unajua?
Ila asiombe pia tusikutana naye.
Lakini tukikutana naye sasa sijui atasimama au atachuchumaa, atakaa, sijui. Unajua?
Konye hatari.
Si boa, si wabaya, yani si ni nyuki.
Sisi yani sisi wewe, yani sisi ni wanoma balaa. Si unajua vibe langu kipindi niko mwenyewe. Si unajua eh?
Nakupata kinoma, nakupata toka kitambo sana.
Sasa nimeunganika na mwanangu mwenyewe, noma baba.
Ududu tu.
Nipe haki. Noma.
Ududu.
Oya, kinyamwezi zaidi au sio?
Si ndio?
Kitu gani ambacho mnawaahidi watu wanaotaka kuwa support au management is?
Watu wanataka kutusupport bana, wao yani wawekeze sana kwetu, kwa sababu kwanza wasiwe na hofu kwamba tutaachana, tutagombana. Hiyo ni no, haipo. Alafu si ni wakali sana, unajua eh? Sisi kama tunajisema kwamba tunajisifia, watu wenyewe wanajua kwamba si ni wakali. Nyinyi wenyewe si mnajua au hamjui? Si mnajua si ni wakali?
Sisi tunajua, sababu kazi zenu nzuri.
Sasa semeni nyinyi ni wakali.
Yeye ni hatari.
Sasa kwa hiyo si ni wakali. Kwa hiyo mtu anayetaka kuweka mpunga aweke tu, hakika hela zake zitarudi zaidi na zaidi.
Sasa hivi mmeshaingia mjini, mnajulikana kila kona, mna trend huko wapi, TikTok, Instagram.
Ndio.
Kuna management au label imeshawacheki sasa hivi mfanye kazi?
Kwa kweli bado si wanatuacha tuendelee kuwasoaso, si unajua, lakini kwa kuona ukali wanauona.
Hapana.
Wanauona.
Lakini sasa yani mabro ambao wanatusupport wako wengi sana. So umeona hata juzi pale Asnas nini kafanya mchongo, brother Kilimo Halisi.
Nimeona.
Yani wapo kibao wengi sana.
Wengi.
Bwana noma sana wanangu.
Noma.
Asante.
Big time.
Na ikatokea sasa hivi labda lebo fulani inawahitaji ili muingie pale, mnajifanyaje fanyaje kwa upande wenu?
Sisi hiyo lebo si tunaenda kama Queens Bees. Yaani sisi tunachotaka so kuivunja Queens Bees. Kwa sababu tumekianzisha hichi kitu, tunataka tukifikishe mahali. Yaani si lengo letu ni kufika mahali. Umeona? Kwa hiyo Queens Bees inatakiwa isimame kama Queens Bees. Yaani inatakiwa iwe ya kimataifa, sio ya kitaifa.
Inatokea wasanii huwa wanavyoanza, wanaanza kwa pamoja kama hivi, inatokea baadaye tena kuna kutokea utofauti, wanapishana, kila mtu akiwa anajitegemea, huwa mnaanza kusema na vibaya. Upande wenu nyinyi nataka nijue itakuja kutokea kitu kama hicho.
Sasa
Ndio maana nimesema hivi, huyo mtu anataka kuwekeza aweke hela nyingi sana. Yaani matarajio ya sisi kugombana, sijui kutengana, hayo hayapo. Labda kifo.
sisi hatugombanagi.
Yaani kifo, sisi tukitengana kaburi liwe hapa hapa. Ndio tumetengana, kila mtu anaenda kutumikia adhabu zake.
Of course. Sababu sisi tuna mapenzi ya dhati. Yaani sisi mioyo yetu ishakubaliana. Sijui unaelewa.
Hamjawahi kukosana siku moja mpo ghetto nini, mwana akazingua?
Kukosana kupo, lakini sasa sisi tunasameana.
Kukosana kupo lakini sio wewe kumaindiana kama tunavyo.
Sisi ma hip hops unajua? Ma hip hop hatunaga hizo za kumaindi maindi kimama.
Tumekaza kwa njia nyingine.
Mmekaza. Kitu gani ambacho alikufanyia mshikaji wako ukasema kweli huyu mwanangu kweli ananipenda?
Yaga. Yaani viko vingi mpaka nashindwa kuvitaja. Ananunuliaga vitu. Yaani mtu ambaye anani kashanunulia nguo, viatu.
Alikununulia nini?
Na mimi namspoil sana. Kwa hiyo sisi ni watu ambao tunapendana sana, tunaspoiliana.
Bwana, big time sana washikaji zangu.
Thank you.
Thanks so much.